Ladies and gentlemen, Expozinga hapa. This is another experience yenye mi husema, yani kama kuna mtu anaweza rudisha mwenzake nyuma ni huyu sasa. Cheki hawa wasee wamejua kwamba hapa hivi kuna shop fulani, labda walijifanya mchana wanakam kununua. Okay? So hiyo mchana wamekam kununua, kumbe wanafanyaga tu ma experiment zao hapa, ma kuchunguza kama wase wa shop wako around ama wayuko around. So sasa hiyo kama wamepark gari, unaona msee amepark gari huko ameacha mlango wazi, si ndio? So unaweza fikiria maybe ako in a hurry or something, but amekuja tu kuconfirm hapa kama kuna any watchman, any person or anything. Anajifanya tu anapita. But specifically ukiangalia huko nyuma kuna watu wamekam nao. Kuna mtu pale ako na, is it top ya pink, amevaa kimavin, alafu kuna mwingine amevaa top ya white. So venye anatembea hivi ukidhani unaweza fikiria ni watchman, unaona? So anaangalia hizi shop numbers. Akakuja akasema, ah, oh, ndio hii sasa. Unaelewa? So wenzake wanakaa, ukiangalia ule msee amebeba kichuma. Okay? So wanaangalia ile shop walikuja kuangalia mchana ilikuwa ni gani. Nikawa alikuwa amechanganyikiwa kiasi, lakini ameconfirm, unaona ni hii. So tuliangalia namba hapo, nini nini nini. Alafu ule mwenye anatembea huko ni ule mwenye anafaa kuchungulia huko. Imagine wamekuja kuiba. Okay, so ndio huyo msee anaachilia tarimbo. Alafu mwingine anajifanya anatembea huku. So hapo chini pale kifuli ukua ndio wanataka kuilima manjo. Unajua ni biashara ya msee, eh? Hii ni biashara ya msee, washajua huku hakunaga watchman. And I don't know why business people huwa mshikani. Unajua pale kama hapa inafaa mshikane. Hizi duka zote kila msee akitoa thao mbili mbili, mtaandika hapo watchman, at least mtakuwa mnampatia nini? Mtakuwa mnampatia hiyo 10,000 yake 10 ama 10,000 yake 12 pole pole. Na anafanya job. Na ukiangalia huyu ni huyu ako na matako na kama mwanamke kumbe mwanaume. Eh? Unaona? So wako pale wana organize. Unaona venye wako na wasiwasi. Yaani wezi wenye walikuja hapa before. So unaona hizi shop ni ngapi? Lakini wamekuja tu moja. Unaona? Wamekuja tu moja, wanajaribu kushikilia hapo kwa kifuli, wakavunjanisha man. Kurudisha msee nyuma. Yaani, you know, sometimes I look at these videos nikitumiwa na wenyewe wananiambia, ni aje Expo, hebu try kututracia wase. Unaona kama saa gari waliweka mbali, hiyo gari haikushikwa na CCTV na sijapata CCTV ingine. Unaona? Alafu niko sure hakuna venye watakuja kuiba na gari na number plate. And most of the time, by the way, hizi zinakuwaga kahaya. Hao wezi wakujange kuiba na ati oh ni gari ya mmoja wao. Most of these vehicles zinakuwaga kahaya. Msee anadanganya, oh siku napeleka sijui anti yangu wapi, msee anampatia gari. Akimpatia gari, zile vitu zenye unajua anaenda kufanya nazo, mwenye gari hahusiki na hata ajui gari yake iko okay. Anaweza jua ilikuwa mahali fulani, lakini ajui ilikuwa inafanya nini at that very moment. So guys, ukichekishe pia gari kama unajua for example msee mwenye huo anapeana car hire na ako na gari kama hizi, unaweza enda hivyo ushtuke akuangalilie kwa mapping yake, kwa sababu hasa uko na GPS tracing ya real time. Unaweza enda kuangalilia kwambia, ah, oh, by the way hii gari ilikuwa mahali fulani saa fulani. So unajua tu walikuwa wale clients wake, probably kama waliacha namba unaweza chukua namba and then you start to trace them with the DCI. So hii ilikuwa ni CCTV footage na ilikuwa captured. Huwezi imagine walikuwa wamekujia gas. Yaani wasana ku time tu wewe umeseti ka biashara ndio umeanza. Eh? Ndio tu umeanza, wasa wamekuja kubeba mitungi zako zote za gas. This is so uncalled for, eh? And unfortunately hapa hakuna msee. You can see hakuna msee totally kabisa kabisa kabisa. Hakuna msee. So hata hizo makelele, nobody was there to listen or to hear them out. Juu niko sure na hii woga yao, mtu akapita tu hapa hata jifanya anaenda kukojoa, hawa angeenda mbio sana hawa. But waling'ang'ana, okay? Waling'ang'ana mbaya kabisa. Juu wako, mwanzo unajua tukifungua hapa hizi ni mitungi ngapi tutabeba? Buda hizi ni mitungi ngapi tutabeba? So watu wanadanganyia economy, but people are just lazy and they are thieves, okay? People are lazy and they are thieves and their purpose in life is to steal. Ay, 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 aki walai imefunguka mkumanina. Woi, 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 woi. Cheki venye wako na haraka, unaweza fikiria wanahama. Unaget? So huyo ni kama anaenda kugeuza gari ailete hapo karibu ndio shorten distance, unaona? So tuseme tu mwenye ako hapo ndani ni Onyango bin Kamau. Alafu Wafula ndiye anaendesha gari. Wafula ameleta ngoja kwanza nigeuze nilete tu na matako. Unajua nikileta na matako hivi itakuwa ni mzuri sana. Eh? So sijui, I don't know which type of a car is this.
Aka ni kanini? Aka utu ni utu tutululu. Cheki hizo mitungi zote wanabeba kia nani kumanina na zimejaa gas. Hapa ndio naanzanga kufikiria zile mamovie zako zenye ulikuwa unawatch ukiwa mtoi. If I was a kid, una imagine tu ungekuwa na gana alafu wakishaingiza hivyo kwa gari upige moja na risasi. Wachemke huko ndani wakuwe nyama choma. Oi my goodness. Yaani unaamka biashara asubuhi unapata umehama. Gai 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 gai. Jesus Christ of Nazareth. Yaani hata hawana adabu. Oh my goodness. Hizo ni gas za mtu zote. Huyu labda unaweza pata hata tu ni boy boy ama kadem tu. Ndo kameanza biz. Alafu kuna baba mtu hapa na vikende vimeparara. Ndio huyo anachukua mzigo za wenyewe, wallahi bilahi. Hey man, si hata mngechukua hata kama ni tatu kila mtu aende na moja moja. Yaani hao wameenda kuanza biashara na gas za msee. Unaget? Haka gari singekatopoka taya man. Singekakwama tu hapo hivyo. Na imagine huko hakuna msee anapita. Kwani hiyo gari ni big aje? Akia nani? Hiyo ni shop mzima, mtu ameenda kuanza na shop ya mwenzake. Ama hao ndio walimuuzia. Unaweza pata hata hao ndio walimuuzia, akakuwa anapiga biashara, wakatuma client hapo akakuwa anachungulia. So unasikia ulikuwa na mark mlango ni gani, wakuwe sure mlango ni gani. Hao ni watu walikuwa hapo mchana. Kama wewe unajua kuangalia figa ya mwili ya msee, niko sure unaweza cheki hii mwili na ukasema ah, huyu msee nimejua ni nani hapa. But this is so bad, eh? Hivi ndio wamefanyia mtu uko Uthiru. So kama uko Uthiru manzena unafanya biashara ya gas, eh? Wachana na CCTV. Mambo ya kufikiria ati CCTV inaweza kukusaidia kwa kushika mwizi. Si ndio hao wanaiba na hata wako na confidence kuliko hata pale yenye jeko CCTV. Lipeni watchman hapa, wekeni watchman hapa kwa anachunga biashara. Ndio ikipotea hivi at least you have someone to hold responsible. Walikuwa kiiba ukiwa wapi? Cheki guy, hizo gas zote hata nimesahau kuhesabu. Eh? Sijui tuhesabu na nyinyi muone ni ngapi. Hizo ni 2. Hizo ni 4. 6. Hizo ni gas 6 zimeenda. Hizo ni gas 8. 10. Hata wangemwachia zingine. Hizo ni 12. Hizo ni 14. Ni mimi nime fast forward, msiulize mbona natembea hivyo. Hizo ni 16. Hizo ni 18. 20. Tunahesabu mbili mbili hivyo sawa? 22. Woi Mungu wangu. 24. 26. Mitungi 26. 27. Machokora na wakaenda. Kai. Hawa kufe na wazazi wao na walaaniwe, washenzi na watoto wao. Na hivyo ndio gari iliendaga